Mimi nimekuja hapa namtaka mke wangu. Sitaki maneno yoyote. Namtaka mke wangu.
Hapa ndo kwake.
Sio kama mmemficha hapo sina kwako wewe.
Umemficha
Nisikize. Sitaki masana na wewe. Namtaka mke wangu. Nitakuzingua, namtaka mke wangu. Yule sio malaya kama wewe.
kakukimbia umpi hela za watu za kulipa za madeni.
Kakukimbia umpi hela za madeni. Yule sio malaya kwa kabichi kama wewe.
Basi ungemhudumia. Mbona anahangaika na michezo watu hataki kulipa?
Eti michezo yote nataka kulipa.
Ungekuwa unampa hela angelipa mchezo.
Wewe kanikimbia kwa sababu yako wewe, si ndio?
Ukampe hela alipe, kaenda kutafuta hela kwa wenzio upo.
Ah, kwa hiyo unadhani yule malaya kama wewe, si ndio? Ah, kama unamfundisha malaya basi endelea kumfundisha hivyo malaya.
Nimemfundisha.
Watu walifanya wewe mjanja kuficha wanawake za watu. Tutaoneshana yule mke wangu mimi. Najua kajificha ndani, ila atarudi tu nyumbani.
Hao yote anayokukuta ni kwa sababu ulikataa kupokea mikoba ya bibi. Laiti ungekubali kuipokea mikoba, hao yote asingekukuta. Mambo yako angekuwa na nyoka tu kwenye mstari. Ona sasa hivi. Kila ukikishika kinakuponyoka. Kila ukikishika kinakuponyoka.
Hivi wewe kakaangu, mimi na umri wangu huu mdogo, leo mimi nabebeshwa mikoba. Hivi kuna mwanamume gani atanioa mimi? Wewe unachukulia ni rahisi sana eh?
Wewe cha kufanya wewe kubali, pokea mikoba, mambo yako yatakaa kwenye njia.
Siwezi mikoba tafadhali. Kama inawezekana, bibi akija, mimi akitoa kilichopo huku kinachosababisha mimi nipewe hiyo mimi sijui mijikoba sijui nini, akupe wewe. Wewe unaipenda?
Hiyo haiwezekani. Kwa sababu hiyo inafuata mkondo wa kike. Ingekuwa kiume fresh, mimi nishaipokea kitambo. Nakwambia ukitaka mambo yako yakae kwenye njia, kubali kupokea mikoba. Kwanza itakulinda, hakuna kitu kitakachokuzuru.
Wasikilizeni wanangu. Yule dogo sio Abdul, unajua yule dogo mimi naona kama ananipanda sana kichwani, au sio? Alafu yule ukizingatia ni mtoto mdogo tu. Unaelewa? Sasa mimi uamuzi wa jana ambao nimelala kwa mkia leo asubuhi, yule dogo mimi naona hili ni mloge.
Sawa.
Hapana Shabax. Siwezi nikakusapoti kwa hilo. Kwa kumloga mloge mwanamke sio mwanaume, kwani mwanaume hana makosa. Mwanaume hana makosa.
Acha bwana wewe, wakulogwa sio mwanamke, anatakiwa alogwe mwanaume yule. Mwanaume ndo wakulogwa. Yaani akisharogwa yule pale yule, aokote makopo huko, yani ndo itakuwa vizuri.
Yule mwanamume kwanza ananitabia sana kinikutana mimi. Alafu kingine ninachoniuma mimi, anatembea na yule mwanamke mpaka sasa hivi. Ni mloge yule na kimimba chake kile, nianza kwa nini?
Yule anakosa lolote.
Mimi huyu huyu nimgeuze hata chizi.
Awe taila kabisa yani za mbwangwa yani yani awe na makopo.
Naona niambiaje wanangu? Oya, roho mbaya mimi ninayo.
Fanya hivyo bwana.
Mimi ananiuzi yule sharobalo tu bwana. Hana faida hapo ulimwenguni.
Yule asumbui.
Yaani ingekuwa Freemason kitambo nishaua. Na pia unamfahamu eh?
Nafahamu.
Hujamuona siku ya leo?
Nimemwona juzi alikuwa anaenda hivi kabeba begi lake.
Juzi. Leo hujamuona.
Kwa leo sijamuona.
Hapo.
Basi mimi nakupenda.
Alafu nini tena nakupenda? Wewe mimi nahangaika namtafuta mke wangu na nakupenda. Chana mimi.
Twende nyumbani sawa. Kuna nini Abduli? Kuna nini? Vipi? Mbona sasa unavua nguo Abduli? Usivue nguo hapa barabarani bana.
Niache.
Abduli.
Niache.
Abduli, usivue nguo. Abduli. Sasa unaenda wapi na mbona umevua nguo Abduli? Abduli!
Vaa nguo tuondoke. Adui hapa njiani. Adui. Adui.
Odi mamkwe. Asante.
Baba mkwe. Unaendeleaje baba?
Ah, salamu bwana, mtafuta mwenzangu. Mimi leo siku ya 4 na mapisi muone nyumbani. Sikufika hapa.
Wapi?
Ndio nimehangaika kokote nimemkosa.
Baba, siku ya 4 ndo unamtafuta mtu?
Mama, nimehangaika.
Baba, unataka kuniambia nini juu ya mtoto wangu? Yaani baba, mimi sikuelewi. Lazima mwanangu apatikane. Mwanangu mmoja wewe unataka kunieleza nini baba? Pata chimbika, lazima mwanangu apatikane. Siku ya 4. Baba, unataka kunieleza nini hapa mimi baba? Baba. Huyu baba. Habari za saizi?
Mama shao.
Mimi baba nakupeleka polisi. Yaani baba patachimbika mwanangu asipoonekana. Haya, mjukuu wangu yuko wapi?
Kaenda shule bado hajarudi.
Akirudi mtoto amlete nyumbani. Hivi mimi natoka hapa naenda kwa mamake mdogo kumuulizia mwanangu, yani mwanangu mmoja huyo, yani asipopatikana mwanangu leo. Yaani mwanangu wewe nitakachokufanya mwanangu huto. Mimi naondoka kwa mamake mdogo.
Karibuni sana. Mama, karibu sana. Sema tawile.
Tawile mganga.
Dogo akawa chizi, si ndio?
Tawile.
Mwanao anagombania mimba ambayo sio yake. Mama, nisikiliza kwa makini. Ndio maana mwanao yamemkuta mambo ya majanga. Ila nisikilizani kwa makini. Mimi nitamsaidia. Ila jambo moja tu. Ile mimba haimuhusu hata kidogo. Kachichi we, utamu wa mua kipundu. Ulikulaje ng'ombe mzima ukakushinda utumbo? We ukakushinda utumbo, we ukakushinda utumbo. Mama nakupa dawa, tunaelewana?
Tawile.
Ukaende kumwaga kwenye kizingiti cha mlango, sawa?
Tawile mganga.
Itika tawile.
Tawile.
Na mnavyotoka hapa msigeuke nyuma, sawa?
Tawile.
Mnanyanyuka. Akina anatamani majani mzima. Inuka anatetemeka mwili mzima.